Usalama itahakikisha usalama upo mpaka wanapokabidhiwa baadaye kwa wazazi.
Jeshi la polisi tunalishukuru kwa sababu limekuwa pamoja na sisi bega kwa bega. Toka waliposikia taarifa hizi walikuwa bega na bega, lakini sisi kama wazazi ambacho tulikuwa tunafanya zaidi ni kutuingia magotini kwa ajili ya kumwomba Mungu.
Wakazi 200,000 wa wilaya ya Busega kule mkoani Simiyu wanatarajiwa kunufaika na huduma za maji safi na salama kutoka Ziwa Victoria kupitia mradi mkubwa wa maji wa mabadiliko ya tabia nchi mkoani Simiyu. Mwanahabari wetu Shaban Lupimo na undani wa habari hii.
Akizungumzia maendeleo ya utekelezaji wa mradi huo katika kikao cha baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Busega, mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira wilaya ya Busega BUSEWASA, Mhandisi Paul Hezron anasema kwa sasa uko katika hatua ya ujenzi wa tenki lenye uwezo wa kubeba lita za ujazo milioni 3 zitakazotosheleza kuhudumia idadi hiyo ya watu.
Mkandarasi ameshaanza kujenga sehemu ya treatment plant pale, lakini kuna upembuzi yakinifu unaoendelea kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kwenye intake yetu pale Bukabile. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, contract 2 mpaka sasa hivi tumeshakamilisha almost ujenzi wa matenki yote sita, kwa maana kwamba upande wa wilaya ya Busega kuna matenki matatu ambayo kwenye mlima Rungwe, mlima Rwangwe pale. Tenki la milioni 3 ndio itakayokuja kusave wilaya ya Busega, lakini ile tenki la milioni 15 litapeleka maji moja kwa moja mpaka wilaya ya Bariadi.
Madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Busega wanaishukuru serikali kwa mradi huu ambao unatarajiwa kuwa suluhisho la adha ya maji wilayani Busega na mkoa wa Simiyu kwa ujumla, huku wakitoa wito kwa wananchi waliolipwa fidia kuachia maeneo yao ili kuondoa vikwazo katika utekelezaji wake.
Mradi unapita, kuna watu wameshakwisha kulipwa tayari, lakini bado wanaendelea na shughuli zao za uzalishaji, maana tunakwamisha shughuli za mradi kuendelea.
Majaluba wao wako tayari, vuruga vuruga mpunga, pitisha nani bomba, na wamelima wakijua kwamba wakati wowote naweza nikauvuna huu mpunga au nisiuvune.
Pia baraza hili limepitisha mapendekezo ya rasimu ya bajeti ya mwaka wa fedha 2025 2026 kiasi cha shilingi bilioni 38.9, huku msisitizo ikiwa katika usimamizi wa makusanyo.
Bajeti yetu inayopendekezwa kutumika kwa mwaka huu ni bilioni 38.6. Kwa hiyo si kiasi kidogo, ni kiasi kikubwa. Tunaomba tu watumishi mjitahidi kupambana namna mnavyoweza kwa zile zetu za halmashauri zitimie kama tulivyopanga.
Kutoka hapa wilaya ya Busega mkoani Simiyu, mimi ni Shaban Lupimo wa Star TV.
Shukran Shaban Lupimo. Taasisi.